Haleluya kanisa. Haleluya tena. Ni wanani wanafurahi kuwa mahali hapa? Haleluya. Tuko hapa kwa neema ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Napenda kwa wakati huu kumshukuru Mungu kwa kunipatia nafasi kama hii. Tunajua sema hii ni wiki ya watoto na tunamshukuru Mungu kwa kututia mahali hapa. Haleluya. Kwa wakati huu ningependa mtafsiri kama Papa Salomo mnaweza kunisaidia. Amen. Haleluya, haleluya. Najua sisi wote tunafurahi. Haleluya, pepea Bwana. Haleluya. Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya. Siku ya leo, today, we'll speak about a word that says,
Siku ya leo tutasema juu ya neno linalosema
the powerful prayers of a mother,
maombi ya nguvu ya mama,
or the power of a praying mother. Amen.
ama nguvu ya mama anayeomba.
Hallelujah. I see many children here. Hallelujah.
Naona watoto wengi hapa
And I see many mothers. We are all coming from our mothers. Amen.
na tunaona wamama wengi wote kuwa hapa.
And on this Children Week, I wanted to focus on this power that is in the prayers of a mother.
Na katika hii siku ya vijana watoto, napenda nisimamie katika kitu kinachosema maombi ya nguvu inayotoka kwa mama mzazi.
Before I continue, I want to read from Psalms 127, verse 3.
Na mbele ya kwanza tutaenda kusoma kwanza katika Zaburi 127 udogo wake wa 3.
Amen. Verse 3.
Wa 3. Amen.
Amen. Amen. Hallelujah.
Amen.
For those who didn't hear, I will read in English. The Bible says, children are a gift from the Lord. They are a reward from Him. Amen.
Amen.
As we talk about this word,
Wakati tunapozungumza hii neno,
the Bible tells us that children are a gift from God.
Biblia imetuambia sema watoto ni zawadi inayotoka kwa Bwana.
And truly they are a gift from God indeed.
Kwa kweli watoto ni zawadi kutoka kwa Mungu.
Because they symbolize the union and love of their parents.
Maana wao ndio wanaleta, ni alama inayoonyesha umoja katikati ya baba na mama.
However, as we look in the world,
Lakini wakati tunapoangalia katika dunia,
there are times when raising a child overshadows the blessing.
kuko wakati ambao wakati uko unakomalisha watoto uko unatupeleka katika hatua ya baraka.
There are times when raising a child overshadows the blessing. It covers the blessing.
Yaani wakati unapokomalisha mtoto inaleta kivuli cha baraka.
It becomes difficult because of certain behaviors of a child, for example.
Mara mingi inakuwaka mgumu sana wakati tunapoangalia kuna vitendo ya watoto vingine havifurahishe.
And instead of focusing on the blessing that the Bible tells us children are a gift from God,
Kulipo kusimamia kuangalia baraka ambayo inatoka kwa Bwana, kama vile Biblia inasema watoto ni baraka kutoka kwa Mungu,
we start to look at children as a burden.
tunaanza kuangalia watoto kuwa kama vile mizigo,
And many times we question ourselves, we question our parenting skills.
na kila wakati tunaanza kujisukuma huko na huko.
And we begin to ask God, why did you give me this child if they're just a burden?
Na mara mingi wazazi wengine wanaanza kujiuliza, Mungu, kwa nini ulinipa mtoto kama huyu? Ni anakuwa kama vile mzigo kwangu.
And instead of focusing on the blessing, we become weary of the blessing.
Yaani kuliko kusimamia kuangalia pa baraka ambayo Mungu alikupa, lakini unaanza kuangalia matendo mabaya ambayo inatoka kwenye baraka Mungu alikupa.
And we start weeping and mourning and saying, God, why did you do this? How come I can't take care of this child?
Yaani kila wakati tunaanza kuwapiga na kusema kwa nini Mungu ulinipa mtoto kama huu?
And we miss the point and the aspect of teaching the child the good way and the good path that they should follow.
Na hapo ndipo tunaanza kukosea na kuacha njia ambayo Mungu ametupa kuweza kusaidia kuwafunza watoto wetu.
But despite these difficulties, I believe that the Bible is clear
Ijapokuwa matatizo, lakini Biblia iko wazi
in saying that children are a blessing from God.
akisema kama watoto mnao ni baraka kutoka kwa Mungu.
And just because they are a blessing doesn't mean that there won't be problems.
Yaani yamaanisha kama wao ni baraka hakutakuwa matatizo.
Just because they are a blessing doesn't mean there won't be moments where you doubt yourself.
Yaani ijapokuwa wao ni baraka, haitakuwa sema hakutakuwa nyakati ambayo utaanza kuwa na shaka ndani ya moyo wako.
And just because they're a blessing doesn't mean you will know how to nurture and truly take care of this blessing to mature to what God has called it to be.
Na ikiwa hata kama weko watoto, inamaanisha kama kweli utakuwa na mawezo wote ambayo atawezesha juu ya kuwafunza watoto hawa vizuri zaidi.
And this is why we're talking about the powerful prayers of a mother.
Na hapo ndipo tunaenda kuingia juu ya maombi ya mama.
And the reason why I touch on the mother
Kwa nini nazungumza juu ya mama?
is because the mother is the one that gives birth to the child.
Tumejua kama mama ndiye anayemzaa mtoto.
And the birthing of the child not only has a physical type of relationship, but it's also spiritual.
Kwa kumzaa mtoto hakuna tu paka mahusiano katika kimwili, lakini kuko tena mahusiano katika kiroho.
There is a sacrificial nature that happens with the mother's love for their child.
Kuko yani umoja wa kimwili ambao uko na connecte mtoto na mama yake.
There is a persistent intercession that a mother begins to pray when their child is in their womb.
Yani kuko wakati ambao ukaona mama akisimama katika maombi eko namwombea mtoto hata wakati angali tumboni mwake.
Because a mother knows the pain that they deal with whenever they're having that child.
Maana wamama wanajua mateso na maumivu wanajua wakati wanapomchukua mtoto huo.
And this is why I'm speaking about the powerful prayers of a mother.
Na ndipo niko nazungumza juu ya maombi ya nguvu ya mama.
To continue, we will go through the story of Anna,
Kwa kuendelea tutaenda katika historia ya Ana.
and we'll read from 1 Samuel chapter 1, verse 10 to 20.
Tutasoma katika Samueli wa kwanza udogo wako wa kwanza mpaka sura yake ya kwanza na udogo wake wa 10.
Tusome Samueli sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi 10,
Verse 10 to 20.
verse 10 to 20.
10 to 20, yeah.
Yes.
10 mpaka 20.
Tunaisoma kwa jina la Yesu Kristo. Na Mungu anasema hivi: naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana, akaweka nadhiri akasema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usinisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautafikia kichwani kwake, kichwani kamwe. Ikawa hapo alipodumu kuomba mbele za Bwana, Eli akamwangalia kinywani chake. Basi Hana alikuwa akinena moyoni mwake, midomo yake tu ilionekana kama anena, sauti yake isisikiwe. Kwa hiyo huyo Eli alimdhania kuwa amelewa. Ndipo Eli akamwambia, Je, utakuwa mlevi hata lini? Achilia mbali divai yako. Hana akajibu akasema, Hash, bwana wangu, mimi ni mwanamke mwenye roho ya huzuni. Mimi sikunywa divai wala kileo, ila nimemimina roho yangu mbele za Bwana. Usimzanie mjakazi wako kuwa ni mwanamke asiyefaa kitu, kwa kuwa katika wingi wa kuugua kwangu na kusikitika kwangu ndivyo nilivyonena hata sasa. Ndipo Eli akajibu akasema, enenda kwa amani, na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyomwomba. Naye akasema, mjakazi wako na aone kibali machoni pako. Basi huyo mwanamke akaenda zake, naye akala chakula, wala uso wake hakukunjamana tena. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakasali mbele za Bwana. Kisha wakarejea na kufika nyumbani huko Rama. Elkana akamjua mkewe Hana, naye Bwana akamkumbuka. Ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba Na kuzaa mtoto mwanaume, akamwita jina lake Samueli, akisema, kwa kuwa nimemwomba kwa Bwana. Amen.
Amen.
Amen. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah. I won't read again in English, but as we read, Anna was one of the two wives of Elkanah.
Yaani Ana alikuwa ni mmoja wa wake wa Elkana.
She was barren because the Lord closed her womb, the Bible tells us.
Yeye akuwa anachukua mimba, maana Biblia imetuambia yeye alikuwa tasa.
And the Bible begins to tell us of how she was weeping and going in rivalry with Peninnah.
Na Biblia imetuambia namna gani Ana alikuwa akilia kila wakati wote akishambuliwa na Penina.
And oftentimes Peninnah would look down on her and throw words at her because she despised her.
Kila wakati wote Penina alikuwa anamdharau na kumwangalia vibaya, maana hakuwa anamuona, hakuwa na kitu.
But the Bible tells us that she was barren because the Lord chose to do this.
Na Biblia imetuambia sema yeye alikuwa tasa maana Mungu alifunga tumbo yake.
As I was reading this verse, I asked myself, why did God close Anna's womb?
Wakati nilikuwa nikisoma maandiko haya nilikuwa nijiuliza kwa nini Mungu alifunga tumbo ya Ana.
Especially during this difficult moment where she was facing a lot of troubles with Peninnah.
Na zaidi ya yote kwa hiyo wakati ambayo Penina alikuwa pembeni yake, alikuwa anamshambulia na kumdharau.
The Bible tells us that she was weeping and she was in deep anguish.
Yaani Biblia imetuambia sio alikuwa katika huzuni mwingi sana na alikuwa akilia.
But as we continue to read onto the story of Samuel once he is conceived,
Na kama tukiendelea tukisoma katika historia wakati Samueli alichukuliwa mimba,
we come to learn that this might have been a reason for God to test her faith.
na tukajua tutaenda kuelewa ya kama kweli hii ilikuwa ni kipimo ambacho Mungu yuko anapima imani.
Hannah's barrenness was not a result of personal sin,
Yaani utasa wa Ana haikukuwa sababu alikuwa ni mtenda dhambi,
but it was a way of God to see her commitment to him.
maana ilikuwa ni Mungu alikuwa anapenda kuona gisi Ana atajitoa kwake.
She was able to make vows of things that she otherwise wouldn't have done it.
Yaani alikuwa anafanya kwa uwezo akayapia vitu ambavyo hakuwa anaweza hata kuifanya.
And she went through so many things, but this gave her the strength to raise her child in good faith.
Yaani alipita katika mambo mengi ambayo ilimsaidia juu ya kulea mtoto, akumkomalisha mtoto katika imani.
And in this, she prayed hard, and there are three things that solidified her prayers.
Na akaomba sana, lakini kulikuwa vitu tatu ambavyo vilisaidia katika maombi yake.
This is why her prayers were so powerful.
Na ndio kwa maana maombi yake ilikuwa yenye nguvu.
The first thing is anguish.
Kitu cha kwanza ilikuwa ni huzuni.
The second thing is faith.
Kitu cha pili ilikuwa ni imani.
And the third thing is praise.
Na kitu cha tatu ilikuwa ni sifa.
When you read in verse 10,
Wakati unaposoma udogo wa 10,
the Bible says, in her deep anguish, Hannah prayed to the Lord.
yani Biblia inasema katika huzuni wake mwingi Ana akalia kwa Bwana.
She wept bitterly, asking for a child from God.
Akalia kwa uchungu mwingi sana akiomba Mungu ampe mtoto.
And she would not stop until the Lord answered.
Yeye akusimamisha mpaka Mungu alipasha kumjibia.
And this was not through violence, but it was from a heart of prayer.
Na hii haikuwa kwa njia ambayo mbaya, lakini ilikuwa ni kwa nguvu ya maombi.
As we read, the Bible says her lips were not moving, but her heart was speaking.
Biblia imetuambia akisema hata midomo yake haikuwa natembea, lakini moyo wake ulikuwa unazungumza.
And she was speaking to God about her unborn child, but she believed that she would receive him.
Yeye alikuwa anasema juu ya mtoto wake, alikuwa bado hajamjaliwa, alikuwa anajua sema ataenda kumpokea.
And so the prayers of a mother reminds us of a mother who prays with anguish.
Yaani maombi ya mama inakumbuka mama ambaye iko naomba kwa huzuni.
A mother who prays for her children for God to save them.
Mama ambaye iko naomba kwa Bwana ili Mungu apate kuokoa mtoto.
A mother who looks at their child's circumstances and say, God, where are you?
Yaani mama ambaye iko nalia wakati ya matatizo kwa sema Mungu uko wapi?
A mother who does not give up but is so concerned about their child's life.
Mama ambaye asiache wakati watoto watembee katika maisha mazuri.
We find this in Matthew 15:22 to 28.
Tukienda katika Mathayo 15,
Here we see a Canaanite woman who came to Jesus.
mwanamke wa Kanani aliyekuja kwa Yesu
And this woman was crying out to Jesus saying, Lord, Son of David, have mercy on me.
na akalia kwa Bwana Yesu akisema, Bwana, unionee huruma.
saying that my daughter is possessed and suffering terribly.
Asema mtoto wangu eko na pepo mbaya na anasumbuka sana.
And Jesus said to her, "Woman, you have great faith. Your request is granted."
Na Yesu akamjibia sema, mwanamke uko na imani kubwa sana na utapewa kile unachokitaka.
And at this moment, her daughter was healed at that moment.
Na pale pale mtoto wake akaponyeshwa.
This woman did not accept the sickness of her child.
Mama huyu akukubali ile magonjwa ya mtoto yake.
She didn't deny that her child was sick,
Yeye akukataa sema mtoto wake akukuwa mgonjwa,
but she knew that there was a God who was bigger who can heal her.
lakini alijua sema kuna Mungu aliyekuwa mkuu yuko na uwezo wa kutunza mtoto.
She knew that when she cried out to God with anguish, God would answer.
Alijua ya kama nikilia kwa Bwana katika uchungu, Mungu atanisikia na kujibu maombi yangu.
This mother was persistent. She did not give up.
Huyu mama alikuwa na bidii akaendelea na wala kuacha.
It was through her faith that brought healing to her child.
Na kwa imani yake Mungu akamponya mtoto wake.
And it was because of this that God healed her child.
Na ni kupitia imani Mungu aliponyesha mtoto wake.
This is why I speak about anguish.
Na ndio kwa maana niko nazungumza juu ya huzuni.
When we have the mothers who feel anger and are upset because of the circumstances of their children.
Wakati tuko naona mama ambaye anakuwa na huzuni na hasira wakati mambo hayendeke vizuri na mtoto.
When the influences of the world begins to take hold of your children instead of God.
Wakati mashambuko ya ulimwengu iko napenda kuchukua baraka ambayo Mungu alikupatia.
When sickness comes and takes your children.
Ni wakati magonjwa yanakuja juu ya watoto wako
When many other things fall upon your family.
na vitu vingine vinaanguka juu ya jamaa lako.
You go to God in anguish and prayers.
Unaenda kwa Mungu na huzuni kwa maombi,
And God hears the prayers of those who mourn.
na Mungu anasikia maombi ya wale wanaolia.
When Jesus was at the cross,
Wakati Yesu alikuwa kwenye msalaba,
the Bible says the mothers and the woman, they were weeping.
Biblia imetuambia sema wamama walikuwa pembeni, walikuwa akilia.
And Jesus said, "Don't weep for me, but weep for your sons and your daughters."
Lakini Yesu akamwambia sema msililie mimi, lakini lieni kwa nyinyi wenyewe na majamaa na watoto wenu.
Because he knew that there was an attack on our children.
Maana Yesu alijua kama kuna vita vitakavyokuja juu ya watoto.
He knows that the devil is running after your children.
Maana Yesu alijua akisema shetani eko nazunguka pembeni ya watoto,
He wants to take the blessing that God has given us.
na anapenda kuchukua baraka ambazo Bwana amewapa.
He wants to remove the gift and change it to a burden.
Anapenda kuchukua zawadi aifanye kuwa mzigo.
But God calls us to pray.
Lakini Mungu eko natuita juu ya kuomba.
God calls us to pray in anguish.
Mungu eko natuita tuombe kwa huzuni.
God calls us to be people who do not give up.
Mungu eko natuita tuwe watu wasioacha.
God calls us to fight the devil, not just with our words, but to fight in prayers.
Lakini Mungu anapenda tumpiganishe shetani sio tu kwa maneno, lakini kwa maombi.
Because a mother fights on her knees.
Maana wamama wanapigana wakati wanapopiga magoti.
When you go in prayers, you begin to pray and call upon the name of the Lord.
Wakati unapopiga magoti ukianza kuita jina la Bwana,
And when you call upon Jesus, he will answer.
wakati unapomuita Yesu yeye anasikia na anajibu.
He says, "Call on my name and I will answer you."
Maana alisema mnapoita kwa jina langu mimi nitawajibu.
So when Anna began to pray in anguish and sorrow,
Wakati Ana alikuwa akiomba katika huzuni,
the Lord started to listen to her prayers.
na Mungu akaanza kusikiliza maombi yake.
The Bible tells us this was many years. She was barren for many years.
Biblia imetuambia sema yeye alikuwa tasa kwa miaka mingi.
But it was at the moment where she finally said, "Enough is enough."
Na lakini wakati mmoja alifika sema imefika mwisho.
And she said, "My time has come to be a mother."
Asema wakati wangu umefika wa kuwa mama.
That's when she prayed in anguish and said, "Lord, you must do it today."
Na njoo kwa maana aliomba kwa huzuni sema Mungu unapaswa kuifanya leo.
And the Bible tells us that the very next day she became pregnant.
Na Biblia imetuambia kwa mwaka uliofuatia na hapo akachukua mimba.
You see the miracle of God when we pray.
Mnaona miujiza ya Mungu inayofanyika wakati tunapoomba.
You see the miracle of God when we go on our knees.
Tunaona miujiza ya Mungu wakati tunapopiga magoti.
You see the miracle of God when we begin to have sorrow and pray for our generation and our children.
Na tunaona miujiza ya Mungu wakati tunapokuwa na uchungu, tunapoombea vizazi vinavyokuja.
God begins to answer us.
Na Mungu anaanza kutujibia.
Amen.
Amen.
The second thing that we'll get into
Na kitu cha pili
is faith.
ni imani.
Faith.
Imani.
The Bible says
Biblia imesema
that although Anna was in anguish, she prayed.
ijapokuwa Ana alikuwa akiomba katika huzuni,
In her anguish, Anna did not forget God.
Katika huzuni wake Ana akumsahau Mungu.
Many times because of anger, we forget God.
Mara mingi juu ya hasira wengi wanamsahau Mungu.
Because things are not going the way that we want, we forget God.
Maana vitu haviende katika njia tunavyotaka, na hapo tunaanza kumwacha Mungu.
And we say, I've tried God and it hasn't worked, I'm moving on.
Na ukasema kama ninapima napima Bwana, lakini sioni vitu kuendelea.
But Hannah's pain and anguish was not oriented towards something else.
Yaani huzuni wa Ana hakuwa anaelekea kwa kitu kingine,
But she oriented this pain to God. She gave it to God
lakini alielekeza huzuni wake kwa Mungu.
because she believed that it was possible.
Maana alijua kama yote inawezekana.
She had faith that it would happen.
Alikuwa na imani ya kama itafanyika.
And we know that faith is having the assurance of things that we do not see or know.
Maana mnajua imani ni kuwa na uhakika vitu visivyoonekana.
Believing that God will answer.
Kuamini ya kama Mungu atajibu.
And it was through her faith that led her to make a vow.
Ni kwa imani ambayo ilimtuma yeye kufanya kiapo.
Because Anna believed that my God, the God I call upon, is the God who answers.
Maana Ana alijua ya kama Mungu anayemwita ni Mungu anayejibu.
He is the covenant-keeping God.
Ni Mungu anayechunga agano.
That when we call upon his name, he answers us.
Wakati mnapoita kwa jina lake yeye anajibu.
And so Anna prayed by faith,
Na Ana akaomba kwa imani.
not just with her understanding,
Sio tu juu ya kusikia kwake,
because her understanding told her that she was barren.
maana kuelewa kwake alijua kama yeye ni tasa.
Her husband even told her, aren't you just satisfied with me?
Yaani na mume wake akamuuliza, wewe hautosheke na mimi?
Am I not pleasing you more than the 10 sons?
Yaani sikupendeze kupita hata watoto 10.
But this did not please her, so she went to God.
Lakini hii haikumpendeza, lakini aliamua kwenda kwa Mungu.
Because she believed and she had faith that despite the diagnosis of men, God can still change things around.
Maana alikuwa na imani, na japokuwa vitu vyote alikuwa alijua sema Mungu yuko na vitu vyote anavyotaka.
And so she went and she prayed by faith.
Akaenda na akaomba maombi ya imani.
It's different to pray with words, and it's also different to pray by faith.
Kuko tofauti katika kuomba kwa maneno na kuomba kwa imani.
When you begin to pray by faith, you believe something you have not yet seen.
Wakati unapoomba kwa imani unaanza kuaminia kwa vitu ambavyo haujaona bado.
When you begin to pray by faith, you start with the vision even though you don't see the fruits.
Wakati unapoomba kwa imani unaanza kuviona vile vitu hata bado havijaona kwa macho.
And so Hannah, at this moment, she became a mother before she even gave birth.
Yaani Ana alipita katika wakati akaona, akijiona alikuwa mama kabla hata hajamchukua mtoto wake.
And by faith, she kept praying to God
Kwa imani akaendelea kumwomba Mungu
for God to give her a son.
ili Mungu ampe mtoto.
And it was by faith that God was able to make this happen.
Na ni kwa imani ambako Mungu alifikia kwa wakati kujibia maombi yake.
For we know by faith all things are made possible.
Maana tumejua kwa imani vyote vinawezekana.
And when we do things by faith, God surprises us.
Na tunapofanya vitu vyote kwa imani Mungu anatujibia.
And God makes us laugh.
Na Mungu ametufanya tumecheka.
When we look at the story of Sarah and Abraham,
Wakati tunapoangalia historia ya Sara na Abrahamu,
we know that Sarah and Abraham were very old and it was impossible for them to have a child.
tumejua Sara na Abrahamu walikuwa wazee, hawakuwa na uwezo wa kuzaa mtoto.
And at this moment, Sarah had no hope.
Na kwa wakati huu Sara hakukuwa na tumaini.
She even went to the servant Hagar.
Ndio kwa maana alienda kwa mtumishi kijakazi wake Agari.
But this was not the will of God.
Lakini kwenda kwa Agari haikuwa mapenzi ya Mungu.
And so when she overheard the angel speaking to Abraham,
Yaani alisikia mazungumzo yalikuwa Abrahamu na wamalaika,
saying that your wife would give birth to a son,
asema mke wako Sara ataenda kumzaa mtoto wa kiume.
when she overheard this, she laughed in disbelief.
Wakati alisikia walikuwa wanazungumza hiyo, katika moyo wake akacheka.
Even she didn't believe that God could do it.
Ijapokuwa hakuwa anaamini kama Mungu anaweza kuifanya,
But God is able to do the unthinkable.
lakini Mungu ni Mungu anayefanya vitu ambavyo hatuwezi kuvielewa.
And so when we have faith, it will surprise us.
Wakati tunapokuwa na imani, Mungu anatufanya kushutushisha.
When you have faith over your children,
Wakati unapokuwa na imani juu ya watoto wako,
saying that I'm praying to the God who is able,
ukiomba sema naomba kwa Mungu ambaye yuko na uwezo,
I'm praying to the God who can turn things around.
Mungu ambaye yuko na uwezo wa kubadilisha vitu,
He can also turn my Children around.
Ataweza kubadilisha na watoto wako.
He can also do something that is so great and amazing.
Ataweza kufanya vitu vikubwa na vya kushangaisha.
Because we're praying to a God who is able, a God who answers.
Maana tunaomba kwa Mungu anayeweza na Mungu anayejibu.
And by faith, faith will surprise you.
Na kwa imani, imani itaenda kukushitusha.
Because as I am today,
Kama vile nilivyo kwa siku ya leo,
my birthday was on Wednesday,
na tarehe yangu ya kuzaliwa ilikuwa ni siku iliyopita,
and I turned 21 years old.
na nikaenda kuwa na miaka 21.
And truly I thank God.
Na kweli namshukuru Mungu.
Because when I look back to when I was 16 or 15,
Wakati nikiangalia ni wakati nilikuwa na miaka 15 kuna 16, na kweli nilikuwa nakuja kanisani, kweli nilikuwa naimba katika kundi la watoto,
yes, I was coming to church. Yes, I was singing in the kids' choir. Yes, I was singing in the choir.
nilikuwa naimba ndani ya kwaya,
But I didn't truly know God for myself.
lakini nilikuwa bado sijamuelewa Mungu mimi mwenyewe.
I was coming to church, but outside I would do things that were not pleasing to God.
Nilikuwa nakuja kanisani, lakini nje nilikuwa nakifanya matendo yasiyompendeza Mungu.
But as a parent in the church,
Lakini wazazi ambao walikuwa ndani ya kanisa
you will see me as a good kid, right?
walikuwa wananiona kama vile mtoto mzuri,
You will see me as a child who was holy.
wakiniona kama vile mtoto kwa takatifu,
You will see me as a child who was diligent and loves God.
ambao kama vile mtoto anayempenda Mungu.
But the truth is, I didn't know God.
Lakini kwa kweli mimi sikuwa namjua Mungu.
In fact, I was looking for the validation of people.
Nilikuwa natafuta watu wengine,
I was looking for the likes of men.
nilikuwa natafuta uongo wa watu,
But it was through my mother's prayer that I am saved today.
lakini kupitia maombi ya mama ambaye aliniokoa.
Because it is on her knees that she went into prayers and she prayed by faith.
Na wakati ni kwa magoti yake akaenda katika maombi na sifa, akaomba kwa Bwana.
Even though I didn't see her praying.
Ijapokuwa mimi sikuona maombi yake,
But there were times she would wake up in the middle of the night and she would start praying.
kuna wakati alikuwa anaamka katikati ya usiku na akaanza kuomba,
She would start to speak in tongues.
akaanza kusema kwa lugha.
And sometimes it would bother me.
Yaani kila wakati alikuwa ananisumbua hata kunisumbua mimi,
But I knew that my mother is praying for my future.
lakini nilikuwa najua sema mama yuko naomba juu ya fitiri yangu.
I knew that my mother is securing something that I don't see.
Nilikuwa najua na mama anaona kitu ambacho hata mimi bado sijakiona.
That even though the devil is attacking me, trying to dissuade me into the world,
Wakati shetani yuko ananipiganisha,
but my mother was praying.
lakini mama alikuwa naomba.
Because prayer is a weapon.
Maana maombi ni silaha.
When we pray, we are covering our children.
Wakati tuko naomba tunawafunika watoto.
You may not know what's going on in their lives.
Hautaweza kujua ni nini iko naendelea katika maisha yao.
But when you pray, you're sending a protection.
Wakati uko naomba uko natuma ukingo,
And God begins to protect your children.
na Mungu anaanza kukinga watoto wako, na Mungu anaanza kusaidia watoto wako,
And God starts to help your children and leads them to the right direction to where they will know Him.
na Mungu anaanza kuongoza katika njia ambayo kudirection ambayo ina na mwisho.
It was by my mother's prayers that I am who I am today.
Ni kupitia maombi ya mama ndiyo ambayo imenifanya niwe nilivyo kwa siku ya leo.
I wouldn't be here if she didn't pray.
Nisingekuwa hapa kama yeye hakuingia katika maombi.
And I remember there was a period after I got saved
Na nakumbuka kuna wakati mmoja kisha mimi kuokolewa,
that I really thank God because I went through such great depression.
nimemshukuru Mungu maana nimekumbuka nikupita mdepression mkubwa, na mama hakuwa anajua.
My mom doesn't know. But there are times that the devil just took over and I can't even explain it.
Kuna wakati shetani kuna kuja mara nyingine unashinda hata kuieleza.
The devil began to bring these thoughts that were just consuming me.
Yaani shetani alikuwa analeta mawazo ambayo ilikuwa naenda na nikula.
And I began to ask God.
Na nikaanza kuuliza Mungu,
I said, God, when I was in the world, I was fine. I wasn't depressed.
wakati nilikuwa katika dunia nilikuwa sawa, sikuwa na tatizo.
But now that I've chosen to follow you, what is this?
Sasa hapa sasa naanza kukufuata, kwa nini hivi?
And at the time, I didn't know the importance of reading the Word of God.
Na kwa najua sikuwa naelewa mafaa ya kusoma neno la Bwana.
But one thing I remember was my mother's words.
Na kitu chote nilikuwa nakumbuka ni maneno ya mama yangu.
Through her saying, she would always use the Word of God.
Kila wakati alikuwa anasema neno la Bwana.
She would always sing the Word of God.
Kila wakati watu walikuwa naimba neno la Bwana.
Even though I didn't know the scriptures by heart, but I began to sing her words, which was the Word of God.
Hata wakati sikuwa najua kujua Biblia, lakini nilikuwa naanza kuimba neno la Bwana katika Uimbaji.
And by I was able to get out of that moment because of the Word of God.
Kwa imani kwa naanza kuingia kupitia neno la Bwana.
But that Word of God came from the songs of my mother.
Na hiyo neno lilikuja kupitia composition ya nyimbo ambayo mama alikuwa anaimba.
That every time in the kitchen she would sing, "The Lord is my shepherd."
Kuna wakati kunaimba Bwana ni mchungaji wangu.
She would sing, "The Lord is my shepherd, I shall not want.
Akasema Bwana ni mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Though I walk through the valleys of the shadow of death, I fear nothing.
Hata nikipita katika bonde la uvuli la mauti siogope kitu.
For the Lord is with me.
Maana Bwana yu pamoja nami.
His rod, they comfort me.
Gongo na fimbo yake inanifariji.
And that is when I sang the song, God, I thank you, Nakushukuru.
Na njoo kwa amani naimba wimbo Bwana nakushukuru.
Because at that moment, I was still in depression.
Maana ile wakati nilikuwa katika depression,
But I prayed as someone who had come out of it.
ya nilikuwa naomba ili nipate kutoka katika hiyo.
Because there was a kind of faith saying, God, I thank you for helping me.
Na kulikuwa nguvu ambayo ilikuwa inanisukuma nimshukuru Mungu.
Saying that, God, I thank you for saving me.
Nikimuomba Bwana asante kwa kuniokoa.
And yet I was still stuck in the pit.
Na ningali naendelea kutubu.
But I was still stuck in the pit. I was still stuck.
Yaani alikuwa mwenye kuzama.
Amen.
Amen.
But it was through faith.
Lakini ni kupitia imani
It was through faith that I got out.
ambayo Mungu alinichukua na kunitoa nje.
So as mothers, we must pray by faith.
Kama vile wamama tunapasha kuomba kwa imani.
You must call upon the name of the Lord.
Tukiita kwa jina la Bwana,
Praying for your children.
kuombea watoto wako.
And I believe that God will answer.
Na naamini Bwana atajibu maombi yako.
You may not know what's going on in their lives.
Hautaweza kuelewa ni nini kunaendelea ndani ya maisha yao.
You may not think that something is wrong
Hautaweza kufikiri kuna kitu ambacho hakiendeke vizuri.
because everything looks fine to you.
Maana mbele yako kwa macho yako vitu vyote viko tu sawa.
But there is a warfare going on in the spiritual realm.
Wakati kuna vita iko natembea katika ulimwengu wa roho.
There is something that is happening, for we don't fight with flesh and blood,
Kuko vitu ambavyo kunafanyika ambayo tupigane katika mwili na nyama.
but we fight spiritual principalities.
Lakini tunapigana kwa vita na mautawala ya ulimwengu.
And the way we fight is through prayers.
Na katika njia yetu ya kupigana ni kupitia maombi.
The way we fight is through faith.
Na njia yetu ya kupigana ni kupitia imani.
We pray in faith,
Tunaomba kwa imani.
believing that God will do it.
Tunaamini katika Mungu anayetenda.
Just like Anna prayed by faith,
Kama vile Ana aliomba kwa imani,
believing that God will answer,
kuaminia katika Mungu anayejibu,
believing and trusting that God is able,
kuaminia na kutumania sema Mungu yuko na uwezo,
believing and trusting that God is the one who will do it.
kuaminia na kuamika katika Mungu ambaye ana uwezo kujifanya.
Amen.
Amen.
Amen. Praise God.
Amen.
So we pray by faith.
Tunaomba kwa imani.
And by faith, God will answer us.
Na kwa imani Mungu anajibu maombi yetu.
And faith will surprise us.
Na imani itatushitusha itatushangaisha katika maisha yetu.
Lastly,
Na kwa mwisho,
the last thing we must do when we pray,
kitu kile tutaomba ni juu kitu tutakachokifanya wakati tuko naomba.
and the prayer of a powerful woman is to praise.
Na kitu katika maombi kwa mama aliyekuwa mama wa maombi wa nguvu, kitu cha mwisho katika maombi yake ni kusifu.
Is to praise God for your children.
Kusifu Mungu juu ya watoto wako.
Praise God for your blessings.
Sifu Mungu juu ya baraka zako.
Praise God for those gifts that God has given you.
Sifu Mungu juu ya hiyo zawadi ambayo Mungu amekupa.
Always remember that children are a gift from God.
Kila wakati kumbuka kama watoto ni zawadi kutoka kwa Mungu.
They are not burdens.
Hawana mizigo.
You should choose to praise over resentment.
Unapasha kuchagua kusifu kuliko kuwa na hasira.
Choose to praise God and thank God.
Chagua kusifu Mungu kuliko vitu vingine.
For He is the one who gave you your children.
Maana ni Mungu alikupa watoto.
And the one who gave you is the one who will help them grow.
Yeye aliyekupa ndiye ambaye atakayekusaidia.
The one who gave you those children is the one who will help them, who will lead them and guide them in their lives.
Yeye aliyekupa watoto ndiye ambaye atakayewasaidia na ndiye atakayewaongoza katika maisha yao.
So begin to speak life to your children.
Sasa uanze kusema maisha juu ya watoto wako.
Begin to speak words of life, because words can kill and destroy.
Uanze kusema maneno ya uzima, maana maneno mengine inaua.
Amen.
Amen.
Begin to speak life to your children when they go to school.
Uanze kusema nuru kwa mbele watoto wako wakati wanapoenda kwenye shule.
And tell them you are not a failure, but you can succeed.
Umwambie sema wewe sio mwenye mshindwa, lakini wewe umeshinda.
Tell them that you can do it in life.
Umwambie sema utafanya vitu vyote katika maisha.
Teach them the way of God.
Uwafunze neno la Bwana.
The Bible says, train up your children in the way they should go. That way when they grow older, they won't forsake it.
Biblia inatuambia kama wafunze watoto wako katika njia ipasavyo, wakati watakomaa au watatoka katika njia hiyo.
Teach them the word of God, that they can follow it through every adversity they go through.
Wafunze neno la Bwana ili wapate kutembea na Mungu katika matatizo wanaopitia.
Don't look at them as a burden,
Usiwaangalie kuwa kama vile mizigo,
because they are a blessing from God.
maana hawa watoto ni baraka kutoka kwa Bwana.
And a blessing from God must be cherished and protected.
Na baraka kutoka kwa Mungu tunapasha kuifurahia, tunapasha kuipokea na kuitunza vizuri.
A blessing from God must be taken care of.
Na baraka kutoka kwa Mungu tunapasha kuichunga vizuri.
A blessing from God is never a burden.
Baraka kutoka kwa Bwana sio mzigo.
Even though it may seem as such, but it is a blessing from God.
Hata inaonekana kama vile ni mzigo, lakini ujue sio mzigo, ni baraka kutoka kwa Mungu.
Because you don't know what you are carrying.
Maana haujue kile ambacho kunachukua.
Your child might just be a regular boy or girl, but they can turn out to be something great.
Mtoto wako anaweza kuwa kama vile tu mtoto mwanamke kama vile mwanaume, lakini wanaweza kubadilika kuwa kitu kikubwa.
As we know, through Anna's prayer, we know that Samuel was appointed to be a prophet, a priest, and a judge.
Na tunajua ya kama kupitia maombi ya Hana, Samueli alienda kuchukua kuwa kuhani na akakuwa nabii na akakuwa mwamuzi katika Israeli.
Because he grew up in a house of prayers
Maana alikomea katika nyumba ya maombi
with a mother who supported him through prayers.
kupitia mama ambaye alikuwa anamsaidia katika maombi.
Even before he was born, there was prayers that went ahead of him.
Hata mbele ya Samueli kuzaliwa kulikuwa maombi ilitangulia kutoka kwa mama yake.
So pray for your womb, because you don't know what you are carrying.
Ya ndio kwa maana uombea tumbo yako, maana ujue ni kitu gani unachokichukua.
Because when the angel came to Mary
Maana wakati malaika alikuja kwa Maria
and said that you will conceive and give birth to a child,
ambao utaenda kumpokea, kuchukua mimba na kumzaa mtoto,
he didn't fully tell her everything about Jesus.
yani malaika kumwambia mambo yote juu ya Yesu Kristo.
That Jesus wasn't just made by the Holy Spirit, but he was the Messiah.
Yeye Yesu Kristo hakuzaliwa tu kwa roho, lakini yeye alikuwa ni Mesia.
That Jesus was to be the Savior of the world.
Akumwambia sema Yesu ataenda kuwa ni mkombozi wa dunia,
That Jesus was to be the Redeemer of our sins and help us.
ambaye atakuwa mkombozi na atakuwa msaidizi wetu.
He didn't also tell her that Jesus would be crucified on the cross.
Na kumwambia kama kisha kumzaa mtoto wako ataenda kutiwa msalabani, hapana.
He didn't tell her that Jesus would go through all this pain and rejection.
Yaani akumwambia sema kisha kumzaa mtoto atapita katika huzuni na maumivu mengi, hapana.
But he told her that you are blessed.
Lakini alimwambia sema wewe ni mbarikiwa.
He said, blessed are you among women,
Asema wewe ni mbarikiwa katikati ya wanawake.
because you have received the great thing.
Maana unapokea kitu kikubwa,
You have received the Savior.
maana unapokea mkombozi,
You have received the Savior who will save us from our sins.
maana unapokea mkombozi atakayetuokoa kutoka dhambi.
And despite the crucifixion and the things that you face from the mother's perspective,
Ijapokuwa vitu ambavyo atakaopita kupitia kuelewa kwa mama,
imagine seeing your son being crucified.
waza mtoto wako eko natiwa kwenye msalaba.
Imagine seeing your child carrying a cross.
Uangalie, ufikirie mtoto wako amepewa msalaba kuchukua.
Imagine seeing your son go through such terrible things and hate.
Waza mtoto wako ukimuona iko napita katika mateso mengi na chuki mingi sana.
Imagine seeing all of these things.
Wafikiria kuona hivi vitu vyote vikifanyika,
But God gave her strength.
lakini Mungu akampa nguvu mama yake.
Because the Bible tells us she was afraid, but God said, I will be with you.
Maana Biblia inatuambia sema alikuwa na woga, lakini Mungu alisema atakuwa pamoja naye na ataenda kumsaidia.
And he said, I will help you. Amen.
Amen.
And so as mothers, we must continue to pray.
Kama vile wamama tunapaswa kuendelea kuomba,
For what you are carrying is a blessing.
maana ile ambayo unachukua ni baraka,
What you have is a blessing.
ile ambayo uko nayo kwa leo ni baraka.
And the devil is chasing after your blessing.
Na anajua shetani kunazunguka pembeni ya baraka zako
Through the influences of the world, he's trying to kill the blessing,
kupitia mambo mengi yanayopatikana katika ulimwengu. Yuko napenda kuvuruga baraka zako,
trying to turn it into a burden.
eko napenda kuigeuza kuwa mzigo.
But at this time, we must say enough is enough.
Lakini kwa hiyo wakati tunapaswa kusema imefika mwisho ni mwisho.
And say that I know what God gave me is a blessing.
Unapaswa kusema sawa, kile ambacho Mungu alinipa ni baraka.
I know what God gave me is not a burden.
Najua kile ambacho Mungu alinipa sio mzigo.
I know what God gave me has a great future. They're not a failure.
Najua sema kile ambacho Mungu alinipa weko na future mzuri sana.
And so go on your knees and pray.
Kinachokuomba uende kwa magoti yako na uombe Bwana.
Pray with anguish. Pray with faith.
Omba katika maombi kwa huzuni na kwa imani,
Calling upon the name of the Lord.
ukiita jina la Bwana.
And the God who hears what is done in secret,
Na Mungu ambaye eko naona vitu vinavyofanyika
he will see you and he will answer.
atakuona na atajibu maombi yako.
He will answer you through your children.
Atakujibu kupitia watoto wako,
And they will be a blessing to you and not a burden.
na watoto wako watakuwa baraka kwako, hawatakuwa mzigo kwako.
Amen.
Amen.
Amen. We thank God.
Tunamshukuru Mungu na Mungu abariki neno lake.
And may God bless his word. Amen.
Amen.